Naam, kumekwepo na sababu ya wanaume kutoweza kudindisha uume pale wanapomaliza kumwaga bao la kwanza. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba kama una hilo tatizo, basi kuna njia ya kuweza kuepukana na hilo tatizo kama unapomaliza kumwaga alafu hauendelei, yani hausimamishi uume sa awamu ya pili. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna njia ya kuweza kufuata au kuna njia ya kuweza kufanya ili uweze kurudia bao la pili, na hali hiyo itamfanya mwanamke au mpenzi wako aweze kufurahia zaidi, hususan katika swala la kufanya tendo la ndoa. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba hakikisha unakuwa na maji ama soda, ili wakati unapomaliza kumwaga bao la kwanza, basi itakuwa ni vema zaidi kuweza kutumia maji ya kunywa ili uweze kupata nguvu, na pia itakufanya iweze yale maji kupeleka damu katika misuli ya uume. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna umuhimu wa kuweza kutumia hivyo, au kama hauna hivyo, basi ni vyema zaidi kutumia tangawizi. Itakuwa ni mbinu mojawapo ya kuweza kufanya uweze kurudia tena awamu nyingine. Endapo kama upo katika sehemu sahihi, basi ni vyema zaidi kwenda kuoga ili uweze kupata nguvu zaidi, kwa sababu kufanya tendo la ndoa inatumia nguvu zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi wakati umepomaliza tendo la ndoa kwa awamu ya kwanza, basi ni vyema zaidi kwenda kuoga ili uweze kurudia awamu nyingine, na hali hiyo itakufanya uweze kupata hisia kali zaidi na kuweza kumfanya mwenza wako aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Lakini kama unahitaji kuweza kupata ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utaweza kujipatia video za staili za mapenzi pamoja na ushauri ambao utaweza kusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa uliopo katika mahusiano.